Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Urusi yaishtumu Uingereza kwa kuhusika katika milipuko ya mabomba ya kusafirisha gesi ya Nord Stream. Mashambulizi ya mabomu katika wizara ya elimu nchini Somalia yasababisha maafa makubwa. Na India imesema itachangia dola 500,000 kwa Umoja wa Mataifa ili kukabiliana na ugaidi duniani. Habari kamili. Moscow. Jeshi la Urusi leo limeishtumu Uingereza kwa kuhusika katika milipuko kwenye mabomba ya gesi ya Nord Stream, ilikidai pia kuwa wataalamu wa kijeshi wa Uingereza wameisaidia Ukraine kupanga shambulio la ndege zisizo na rubani dhidi ya meli za Urusi katika mji wa bandari wa Crimea wa Sevastopol katika Bahari Nyeusi. Kauli hiyo imetolewa na waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu. Moscow haikutoa ushahidi wowote, lakini inaichukulia Uingereza kama moja ya nchi zisizo na uhusiano mzuri na taifa hilo tangu Kremlin ilipotuma wanajeshi wake kuivamia Ukraine. Uingereza imetupilia mbali shutuma hizo na kusema ni uzushi mtupu. Aidha, Urusi imesema nchi za magharibi hazijairuhusu kushiriki katika uchunguzi wa kimataifa kuhusu milipuko hiyo kwenye mabomba ya gesi, wakati baadhi ya nchi za magharibi zikilitaja tukio hilo kama hujuma na kuinyoshea kidole Urusi. Mogadishu. Ofisi za Wizara ya Elimu ya Somalia mjini Mogadishu zimeshambuliwa leo kwa milipuko miwili ya mabomu yaliyotegwa kwenye gari. Polisi wanasema huenda kumetokea vifo au majeraha kwa watu wengi. Afisa wa polisi anayelinda wizara hiyo aliyefahamika kwa jina moja la Hassan ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa aliona angalau miili ya watu 12 na zaidi ya watu 20 waliojeruhiwa. Mkuu wa polisi Nur Farah amesema mlipuko wa pili ulitokea wakati magari ya kubeba wagonjwa yalipowasili eneo la tukio, huku watu wakiwa wamekusanyika ili kutoa msaada kwa majeruhi. Haikufahamika mara moja aliyehusika na shambulizi hilo, lakini kwa zaidi ya muongo mmoja kundi la kigaidi la Al-Shabaab lenye mafungamano na Al-Qaida limekuwa mara kwa mara likiendesha mashambulizi kadhaa katika mji wa Mogadishu na kwengineko kwa lengo la kutaka kuipindua serikali ya nchi hiyo. New Delhi. Serikali ya India imefahamisha kuwa itachangia dola 500,000 katika juhudi za Umoja wa Mataifa za kukabiliana na ugaidi duniani. Hayo yamesemwa na waziri wa mambo ya kigeni wa India, Subrahmanyam Jaishankar, ambaye amebaini kuwepo kwa tishio jipya kwa serikali zote ulimwenguni kufuatia kuibuka kwa mifumo ya kiteknolojia inayotumiwa na makundi ya kigaidi. Jaishankar amesema mifumo mipya ya teknolojia inazidi kutumiwa vibaya na makundi ya kigaidi kwa kueneza propaganda, nadharia za njama na misimamo mikali ambavyo amesema vinalenga kuivuruga jamii. Amesema hayo katika mkutano uliofanyika huko Mumbai na uliolenga kujadili vitisho vya makundi ya kigaidi na changamoto za kiteknolojia. Mji mkuu wa India ulishuhudia tukio baya la kigaidi mwaka 2008 lililosababisha vifo vya watu 166 na lililoendeshwa na magaidi walioingia nchini humo wakitokea Pakistan. Goma. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO umetangaza leo hii kupandisha kiwango cha tahadhari kwa wanajeshi wake kufuatia mapigano makali na waasi wa M23 yaliyozuka mashariki mwa nchi hiyo. Ujumbe wa MONUSCO ambao umekuwa ukitoa msaada kwa jeshi la Kongo katika harakati za angani, kijasusi, vifaa pamoja na usaidizi wa kimatibabu umelaani kile ulichokiita vitendo vya uhasama vya kundi la waasi wa M23 na kutoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano. Mashuhuda kadhaa wameliambia shirika la habari la AFP kwamba kundi la M23 limefanikiwa kutoa udhibiti wa kijiji cha Kiwanja na mji wa Rutshuru kando ya barabara kuu inayounganisha mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini Goma na nchi ya Uganda. Kundi la M23 lilianza tena mapigano mwishoni mwa mwaka 2021 baada ya kutosikika kwa miaka mingi.
Serikali ya Kongo imekuwa ikiituhumu Rwanda kuwaunga mkono waasi hao wa M23, jambo ambalo Kigali imekuwa ikilikanusha kila mara. Mnaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. San Francisco. Mwanamume aliyekamatwa kwa kosa la kumshambulia kwa nyundo kichwani mume wa spika wa bunge la Marekani Paul Pelosi leo amefunguliwa mashtaka ya kujaribu kuua na makosa mengine kadhaa. Mwanamume huyo aliyetambulishwa na polisi kwa majina ya David DePape hapo jana alivamia nyumba ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi huko San Francisco akimsaka mwanasiasa huyo mwenye ushawishi kutoka chama cha Democratic. Pelosi ambaye hakuwepo nyumbani wakati wa kisa hicho amesema mumewe amepata majeraha kwenye fuvu la kichwa na maeneo mengine ya mwili kutokana na kushambuliwa kwa nyundo. Mkasa huo umetokea siku moja baada ya polisi ya jiji la New York kuonya kwamba watu wenye misimamo mikali wanaweza kuwalenga wanasiasa, mikutano ya kisiasa na vituo vya kupiga kura kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula nchini Marekani. Rais wa nchi hiyo Joe Biden amelaani kisa hicho. Port-au-Prince. Mwanasiasa mmoja mashuhuri nchini Haiti ameuawa katika shambulizi linalohusishwa na magenge ya wahalifu kwenye kitongoji kimoja nje kidogo ya mji mkuu wa taifa hilo, Port-au-Prince. Vyombo vya habari vya nchi hiyo vimeripoti hii leo kuwa Eric Jean-Baptiste, mkuu wa chama cha siasa cha RDNP, ameuawa usiku wa jana Ijumaa baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu wenye silaha akiwa njiani kurejea katika makazi yake. Haijafahamika mara moja ni nani amehusika na shambulizi hilo na polisi wa nchi hiyo hawajatoa maelezo yoyote kuhusu kisa hicho. Haiti, moja ya taifa zaidi masikini duniani, inakabiliwa na mzozo mkubwa wa kibinadamu unaochochewa na uhalifu unaoongezeka wa magenge ya watu wenye silaha. Katika miezi ya hivi karibuni, vurugu na makabiliano baina ya makundi hayo vimeongezeka hususan mjini Port-au-Prince. Zurich. Shirikisho la soka duniani FIFA limelionya shirikisho la soka la Tunisia TFF kwa ushiriki wao katika michuano kwamba ushiriki wao katika michuano ya kombe la dunia unaweza kuwa hatarini iwapo itabainika kwamba serikali imeingilia kati shughuli za shirikisho hilo. Tunisia inayopatikana Afrika Kaskazini imefuzu kwa mara ya sita kushiriki kombe la dunia ambalo litaanza Novemba 20 hadi Disemba 18 mwaka huu huko nchini Qatar. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Noa Bongo, jenga maisha yako.